Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, ndugu zangu wasikilizaji, ni ujumbe mpya au mada mpya, nayo si nyingine katika unwan ya al-udhiya, kichinjo. Ndugu zangu, neno hili la al-udhiyatu twalisikia sana, na mara nyingi kwa wengi wetu tunalisikia inapoingia au unapoingia mwezi huu wa mfungo tatu, na hasa katika siku ile ya Eid, Eid ambayo imelibeba neno hili kwa kuitwa Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Ni vizuri sana tupate maana ya neno al-udhiya. Taarifuha, nukta ya kwanza, definition yake. Al-udhiyatu, udhiya hiya shatun, ni mbuzi. Mbuzi ameshika nafasi ya kwanza kwa sababu ya uanzaji wake, yani wakati zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametamka moja kwa moja kumtamka mnyama mbuzi na kondoo. Mbuzi ambaye tudhbahu duha yaumil Eid, huchinjwa wakati wa duha kati ya saa 2:30 kwenda mpaka saa 4 siku ile ya Eid. Inategemeana wakati huu kila nchi namna ambavyo unapatikana wakati huu wa duha kwa nchi husika. Taqarruban ila Allahi ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Hii ndiyo maana ya al-udhiya, ni kichinjo cha mnyama aliyetajwa hapa ni mbuzi na kondoo, lakini pia ng'ombe, kadhalika ngamia. Nukta ya pili, hukumu yake. Al-udhiyatu sunnatun wajiba, udhiya ni sunna ya wajibu. Ala ahli kulli baitin, juu ya watu wa kila nyumba. Qadara ahluhu, watu wake wameweza, alaiha, juu ya ibada hiyo ya udhiya, kuchinja. Wadhalika, na hilo limethibiti kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye mtukufu pale aliposema katika Suratul Kauthar aya nambari 2, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya mlezi Mola wako, wanhar, na uchinje. Na pia kaulu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume zijuu lake rehema na amani, pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana dhabaha qabla salati falyu'id, yoyote ambaye atakuwa kachinja kabla ya watu kusali, basi arejee kuchinja, kwa sababu mnyama huyu huchinjwa baada ya kusali, sio kabla ya kusali. Wa kauli Abi Ayyub al-Ansari, na vile vile kauli ya sahabiyu al-jalil Abi Ayyub al-Ansari, pale ambapo naye anatueleza kana rajulu fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, alipatikana kuwa mtu katika ahdi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yudahi bishati anhu, akijichinjia yeye mwenyewe kuhusu yeye mbuzi, si yeye tu, wa an ahli baitihi, na pia alikuwa akichinja pamoja na kuwachinjia watu wa nyumbani kwake. Alichinja yeye mwenyewe na kuwachinjia watu wa nyumbani kwake. Haya yote yanaonyesha uwajibu wa kila Muislamu kuchinja siku hiyo tukufu, siku ya Eidul Adha, siku ambayo imebeba unwani hiyo. Na yote haya ni kufuata sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale ambapo aliota ndoto Ikampelekea mpaka siku hiyo yaumun nahari, siku ya kuchinja, na akawa amchinje mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kichinjo kinono, ambapo alikuwa ni kondoo atoka peponi, ikawa ni badali ya mwanawe. Nalo ni tukio adhimu kwa kuitika Nabiullah Ibrahim wito wa Mola wake ndani ya ndoto, pamoja na utii wa mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam kuwa tayari kuchinjwa. Allah akawapa fidia. Allah anasema wakadhalika nunjil wakadhalika najizi almu'minin, na hivi twawalipa waumini wote. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.